Naam, mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za KTN leo Weekend. Karibu tena. Mbuga ya kitaifa ya Samburu imekaribisha kuzaliwa kwa tembo pacha katika tukio lisilo la kawaida. Hii ni mara ya pili kwa tukio hilo kushuhudiwa katika hifadhi hiyo. Catherine Imuraget na maelezo zaidi.
Mbuga ya Taifa ya Samburu, nyumbani kwa pundamilia watano, mbuni wa Somali, twiga wa kupendeza pamoja na wanyama wengine wa pori. Idadi yao inaongezwa sasa na wana wawili wa tembo. Kwa umbali unaona kundi la tembo. Miongoni mwao yupo mama mwenye pacha wake akiwanyonyesha. Alto akiwa akibadilishwa na walinzi wa hifadhi. Ni tembo wa Kenya ambaye hivi karibuni amejizaa ndama pacha wa kike. Kuzaliwa kwa tembo hawa ni tukio nadra miongoni mwa wanyama. Hii ni mara ya pili ya kuzaliwa kwa pacha wa tembo. Tukio la kwanza likirekodiwa tarehe 16 Januari mwaka wa 2022. Kulingana na wataalam, chini ya asilimia 1 ya tembo huzaa pacha ulimwenguni kote. Tembo wa Afrika wana kipindi kikubwa cha ujauzito kuliko mnyama yeyote yule, akiwabeba watoto wao kwa takriban miezi 22 na kuzaa takriban kila baada ya miaka 4. Wahifadhi wameuelezea wakati huo kuwa wa kipekee, na uongozi wa hifadhi hiyo sasa unawakaribisha wapenzi wa asili kuja kuona na kujionea viumbe wa pekee wa hifadhi ya taifa ya Samburu. Catherine Imuraget, KTN News.